Maandiko inasema tuzijaribu kila roho ambazo tunapatana nazo. Inamaanisha nini? Mtu ni roho, mtu ni ile mienendo ambayo anaenenda. Mwanadamu ni roho iliye ndani mwake. Kuna watu wako na roho mbaya na kuna watu wako na roho nzuri. Kwa hivyo tafadhali, mtazamaji wangu, wacha tuzijaribu zile roho ambazo tunaambatana nazo. Yule rafiki ambaye anakuja kwako anajifanya mzuri, ana smile nini. Kumbuka kuna watu hata wakichukia wana smile, wanafurahia. Na ukitaka ya kwamba kumshika kuku, kuna vile ya kwamba utambembeleza kwa kumrushia tumaindi pale ama kamchele, ili ya kwamba anapokuja kuikula unaikamata. Kwa hivyo wengi wenu ya kwamba mumeanguka katika maisha, hata mimi nikiwa ndani, kwa sababu ya yale watu ambao tuliamini katika maisha yetu, kumbe walikuwa mbwa mwitu wamejivisha ngozi ya kondoo. Kwa hivyo tafadhali, wacha tuzijaribu roho. Kila mtu ambaye anakuja kwako, yule rafiki ambaye anakuja katika maisha yako, kuna vile unaweza mweka katika mtihani, ugundue huyu ni rafiki wa kweli ama si wa kweli. Ikikushinda, maandiko inasema Yesu akatupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Piga magoti, omba, uliza Mungu, huyu rafiki ambaye niko naye, tunaweza enda mbali naye ama ni mtu wa kuniangusha? Jaribu roho, kila roho ambayo unaambatana nayo, awe mtumishi wa Mungu, awe nani, tujaribu roho. Tunapofanya hivyo, mambo itakuwa sawa.